Acha nikwambie dalili za bawasiri. Inawezekana nawe unapata dalili hili lakini usiweze kutambua kama una bawasiri. Lakini baada ya kusikiliza video hii utaweza kutambua kwamba sasa una bawasiri au una viashiria vya kuwa na bawasiri. Ikumbuke kwamba chanzo kikubwa cha bawasiri ni mmeng'enyo mbaya tumboni, kwa maana ulaji usiofaa, hali inayopelekea mtu kuweza kupata choo kigumu au wakati mwingine kuweza kupata au kukosa choo kabisa. Sasa zipi dalili za bawasiri? Dalili ziko nyingi za kutosha, lakini hapa nitakwambia chache zenye maumivu na ndizo ambazo zinaashiria kwamba tatizo hilo linakwenda kuwa kubwa. Kwanza, damu baada ya kinyesi, kwa maana kupata haja ambayo imeambatana na damu wakati wa kujisaidia. Kwa hiyo tunashauriwa sana wakati mwingine kukagua kinyesi chetu ili kuweza kutambua kinaashiria kwamba una bawasiri au la. Kupata miwasho hasa baada ya kujisaidia. Unahisi kule sehemu ya haja kubwa kuna miwasho isiyokifaa. Kwa hiyo ukijiona unaanza kupata dalili hizo za miwasho, basi chukua tahadhari mapema. Unaweza kuwasiliana na mtoa huduma ama unaweza kuwasiliana na namba zangu kwa msaada zaidi. Dalili nyingine, kuona ute mwembamba kwenye chupi au karatasi, kwa maana ya tissues. Kwa hiyo unapokwenda kubadilisha nguo ya ndani, jaribu kuikagua. Kama unaanza kuona ute usiofaa mwembamba kwenye nguo yako ya ndani mara kwa mara, hali hiyo umekuwa ukiiona, basi pata picha kwamba uko kwenye dalili ya bawasiri kuweza kuwa kubwa kwenye safari yako ya kiafya. Kuona uvimbe karibu na njia ya haja kubwa, hasa na maumivu makali, hiyo ni jambo kubwa sana, kwa maana mtu unapata maumivu na hasa wakati wa kujisaidia. Ukiona hivyo kuna uvimbe, lakini pia unapata maumivu makali wakati wa kujisaidia, hususan haja kubwa, basi jue kabisa sasa unakwenda kuwa na bawasiri. Ukweli ni kwamba bawasiri ina dalili nyingi. Wengine huweza kuona miwasho, wengine kuweza kupata choo ambacho kinafanana kabisa na kinyesi cha mbuzi, kwa maana ni kama vitofali vidogo vidogo. Hiyo ni dalili mojawapo. Au unakwenda msalani unahisi haja, lakini ukifika msalani unatoa kinyesi kidogo sana kulingana na kile ambacho ulikuwa unakifikiria. Jua sasa hapo umeweza kupata dalili za bawasiri. Hivyo ndugu yangu, leo ninakwenda kukuambia madhara gani unaweza kuyapata pindi usipoweza kutibu bawasiri mapema. Fuatilia video inayofuata. Asante.